Ukiangalia hastahili kuvaa jezi ya Yanga.
Emmanuel Manengo, Azizi Andambwile, Kibwana Shomari.
Hii mwanangu huyo. Hii kuna huyo.
Wewe umetaka nikaa, mimi nakaanga bana.
Ngoja kwanza. Amuhitaji ndugu wa kocha.
Mangoba ni wanani?
Manqoba.
Manqoba si manani.
Takuwa Masai tu sijali.
Alete watu. Hata akichukua Chipa United wote, lakini tunataka kazi kwenye uwanja. Anatoka Singida, anakuja Yanga, anakuweka wewe benchi na wewe senior kwa Yanga zaidi ya miaka mitatu minne. Maana yake uwezo wako ni mdogo, unapaswa kutupisha sasa. Kwa sababu rafiki yangu.
Kwa mara ya kwanza.
Si Tanzania kweli yule?
Kwa mara ya kwanza.
Yule unajua inawezekana kufikiria utani, unajua hawa maadui huyu. Oya, kapiga kamera mwanangu kavua, yule kavua kabisa yule. Hey. Ndio iko tu.
Au kuna kingine?
Haya, mtoa Aziz Ki kwenye mpira, anampataje yule? Mimi naangalia huku. Gomba anashika bakuli kama beseni akombogesha mimi sasa tunaona kusanya mishahara. Nakumbuka mara mwisho nitia shilingi 3000 pale nikasema hii Yanga ndo anachangia 3000.
Hali linapeleka kombe pale Jangwani pale. La Champions League.
Kile kikombe kile kidogo hivi kizuri zuri kile.
Ahli kafa, Mamelodi kafa hapo, Pyramid kafa, Orlando kafa, Yanga amelichukua.
Yanga bingwa. Tajiri mwenyewe asemi kumpeleka pale juu kuna Terminator Meddie Kagere. Nilikimbia pale na shati nimevua zile Vita Club. Watu wakaniambia Simba, nikamwambia nimeshachanganya mimi.
Wewe unambishia kocha
Kocha Yanga alichokizungumza ni ndoto ambayo haiwezekani. Bali nitoe majibu kabisa.
kuchukua ubingwa wa Afrika.
Sio mwaka huu, miaka 10. Vizuri, sio mzaa. Sadi akisaka boka kata.
Mpaka Boka.
Tushaumia sana sisi.
Boka huyu Boka.
Tushaumia sana sisi Champions League cha Gamba. Target namba nani bwana?
Nimeona jana. Muulize Makawila bado penzi linaendelea.
Limekufa ile.
Yeah.
Natafuta mlembo wa kwenda naye Zanzibar mapumzikoni. Ilikuwa tu pale Jangwani. Alafu ukiangalia pale Jangwani yani eneo tuna ile klabu na nini. Wewe unaona Champions League pale. Ubingwa unaona. Arabu uwanja wao. Zikapiga pasi kama 30 basi Simba hajagusa mpira.
Chuma.
Sio anaangalia lugha gani? Nasikia la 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 helwa helwa helwa.
Imo. Goli.
Kama sasa mnyama akatoboa kundi ile cha
Ni Makawila ukipenda mwite Mr. Calling. Makonde mmoja mbishi kabisa yani. Sema Makawila, mimi kuna jambo waga linanifurahisha. Una vile vionjo kabla hujaanza kufanywa interview. Mara ucheze cheze. Kuna mtu anasemaje? Mbona Makawila lazima afanyege vituko kwenye interview zake, kwani kuna nini? Jibu mwenyewe.
Yeye ndo anatafsiri vituko. Kwenye football ndo mambo yetu. Amoni Morrison akifunga magoli jinsi umeona kaonesha mpaka underwear. Kuna watu ndo maisha yao.
Ila yule kijana yule
Angalia kwenye timu ya taifa ya Argentina kule mamba moja kama bodyguard wa Messi. Ukimgusa Messi tu anakusogeza.
kashafika tayari.
Yaani anapovaa Messi ndo anavaa ule mwamba. Tatu za Messi ndo tatu za ule mwamba. Kwa hivyo ni vitu kwa kawaida tu. Na mimi si unajua na role model wangu.
Nani?
Si mzee Kivoko.
Nani huyo?
Sikia! Sio tunafanya na viongozi. Akaja na Voko.
Unamzungumza Miraji hapa?
Sasa hivi uko vizuri tu. Ila sasa akimtibua sasa. Akiona matokeo yapatikana alafu kuna samjo hapa chini zinakuwa zinafanyika.
Zinatembea tembea.
Lakini ndio shabiki Chagamba. Shabiki unajua lazima unakuwa kuna muda unapiga shabiki, kuna muda unapiga uhalisia, kuna muda unasifia viongozi wako, kuna muda unawakumbusha. Sasa kwenye kukumbusha watu wengi wanatafsiri kukosoa, sio kukosoa, ni kukumbusha.
Kule kukumbusha
Lakini sasa kwa mwanadamu anapenda yeye anasifiwa tu, na hiyo ndo imekuwa kama ugonjwa wetu.
ndio changamoto.
Unapomsifia kwenye jambo ambalo pengine inaweza likawa ina faida, lakini yeye kwa muda huo akaona kama vile umelizungumza, labda hata kama kanuni usingenifuata, lakini ukimsifia hata ukita maiki 100 yeye anakubali tu, ila siku mbaya jamani, mbona hili kama silo, kwa nini asije klabuni tukazungumza?
Atazungumza.
Kwa hiyo ni kawaida tu.
Makawila, watu wanauliza vipi penzi jipya linasemaje? So mimi kwenye comment nimeona jana, muulize Makawila bado penzi linaendelea.
Limekufa ile.
Yeah.
Natafuta mlembo wa kwenda naye Zanzibar mapumzikoni.
Ngoja, yani ile penzi limekufa?
Wewe si umetaka nitangaze shida yangu? Mbona si kawaida tu? Nisoloneka mimi, lakini kumbe mambo haya hata kwa wakubwa nakuta, kwani vitu kwa kawaida. Mitihani ya wanawake ndugu yangu haikwepeki.
Kwa penzi limedumu siku 4.
Limekufa nyingi sana hizo. Kuna mtu anakutana leo mtu Sinza, kesho Tabata anaachana asubuhi. Sasa bora mimi nimekaa siku 4. Hiyo si wiki kasoro.
Kwa hiyo umeridhika siku zimetosha hizo.
Sasa nifanyeje sasa? Nifanyeje sasa?
Makawila mmeachana?
Tayari kwa nitafuta mpenzi mwingine sasa hivi. Kwani dhambi?
Kwa hiyo yani au basi.
Na leo naweza nikadondoka ni soka hapo.
Iliniuma.
Watu wa mjini leo wanacheza hapa. Nikaja kukagua kagua.
Makawila, Young African tetesi zimekuwa ni nyingi zaidi. Msimu umeisha, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanasema ya kwamba hawastahili kuvaa jezi ya Yanga.
Wapo.
Nataka leo tuambie ni nani na nani, maana ndio kipindi cha usajili hichi. Huenda kiongozi wako anataka kusikiza neno lako ili afanye maboresho. Nani na nani ukiangalia hawastahili kuvaa jezi ya Yanga?
Emmanuel Manengo, Azizi Andambwile, Kibwana Shomari.
Hii mwanangu huyo. Hii kuna huyo.
Wewe umetaka nikaa, mimi nakaanga bana. Sisi tunataka raha sisi.
Sawa. Sawa.
Wenzetu juzi wamepiga fungu la mchicha, umeona pale. Wamefunga fungu la mchicha wamebwaga. Sasa wanalemba lemba. Buba jamee.
Hadi Buba mshikaji wa Chameleone.
Ataenda kwa ukacheza timu ya Miraji FC kwa Chamanzi huko. Kata huyo. Wengine.
Buba akatwe.
Yule Kouma kata yule.
Do.
Hassan Kouma sio nani yule? Hassan Kouma kata yule.
Lasini Kouma. Hivi yupo eh?
Si hatujui, sina sababu namba tunataja kwa katwa. Musa Balakonte kata.
Hadi huyo.
Kama mama mgao tu. Wengine nikumbushe. Faridi Musa kata, Shwaboi kata. Nasubiri nini sasa Chagamba? Kwa mbona sijamtaja Msheli? Kwa sababu anafanya vizuri, sio mzawa. Sadi akisaka Boka kata.
Mpaka Boka.
Tushaumia sana sisi.
Boka huyu Boka.
Tushaumia sana sisi Champions League Chagamba. Taki tena bwana nani bwana. Wewe masiala bwana.
Boka.
Wengine nikumbushe.
Beki spidi kali.
Wengine nikumbushe. Hussein Masalanga kata. Mohamed Damaro asubuhi tu. Sasa wewe tena sino kabisa.
Yaani ngoja. Mohamed Damaro asubuhi abaki au?
Huwa hata ukinipa mimi. Yaani unakata asubuhi tu. Yaani Damaro anakuwa katika wageni ukinipa mimi kisu kwanza nachinja mgongoni nyuma. Hawa nakata.
Damaro. Hii.
Unaweza ukafanya
Asa Damaro kwa nini unataka kumkata kati?
sasa si Chagamba tunataka Simba mpaka tunataka bingwa Afrika bana kwenda kufanya vizuri. Watakurudisha tena bana Chagamba.
Damaro hawezi akafanya mambo pale kati.
Sikiliza Chagamba, huruma sio malezi.
Kwa huruma anafanywa nani hapo?
Kata. Kata, hawa wachezaji wamekaa tu wengine kina Shwaboy muda ushakwenda, of course tunaheshimu, wamefanya mambo makubwa kwenye nchi lakini muda umeshazungumza, muda ni mwalimu Chagamba. Muda ni mwalimu. Kama leo tunazungumza tunakaa tunazungumza kwamba Ronaldo umri unamtupa mkono. Hawa kina Shwaboy ni wana umri pengine kuzidi hata Ronaldo. Kwa sababu Shwaboy huyo maana Chiligumbo ana miaka 41 na 39. Ila ndo mwanae.
Ngoja kwanza. Ngoja. Yaani sijakuelewa.
Wamesoma darasa moja, wameanza shule mwaka mmoja.
Yaani wana nilijua mtoto wake ana miaka 41.
Na Shirigumbo kina Shabani Kisiga Maloni, si ndio umri huo tuko nao kule mtaani najua. Na Shirigumbo kina Shabani Kisiga Maloni, kina Shwaboy ndio umri huo, kina John Rafael Boko.
Ndo wanaye na shua.
Ndio wao yao hiyo. Kwa tunajua. Kwa ndio maana tunazungumza hapa, watu tushafanya kazi kubwa of course Yanga, Azam kwa mafanikio makubwa, lakini sasa umri, muda unazungumza kwa kina Shwaboy, kina Faridi Musa, tunapongeza na wamefanya mambo makubwa na sisi tunasema kila la heri. Hii sasa hivi ni shinikizo, sio maoni. Tunatoa shinikizo kwa viongozi. Toa watu, tushachoka sisi vilio kwenye Champions League.
Hamwataki.
Sisi hatuwataki. Muda ushakwenda Chagamba kusema hatutaki sisi, sio Mungu hatujaleta sisi. Kwa hiyo taasisi yetu sisi muda umekwenda, tunahitaji watu wengine waje kufanya kazi.
Hawa sio hawa.
Kuna wengine umri wao sio mkubwa lakini uwezo wao mdogo. Mtu kama Kibana Shomari hakuna anachoongezeka.
Ila
Kila siku kutoka alipokuja Yanga uwezo wake ni ule ule tu. Kwa hiyo tunahitaji fullback mwingine mwenye uwezo zaidi ya ule. Juzi tu kuja Salim Mwenda alikuwa anamweka benchi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unataka kujitathmini kama kweli mimi natosha kuwepo Yanga. Kama Mwenda anatoka Singida anakuja Yanga anakuweka wewe benchi na wewe senior kwa Yanga zaidi ya miaka mitatu minne. Maana yake uwezo wako ni mdogo, unapaswa kutupisha sasa. Kwa sababu sisi tunahitaji akitoka kwa Siao haje mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia kwenye eneo namba 2 kwenye kushambulia na kuzuia. Kuna swali jingine kwenye hilo? Nikumbushe wengine sasa.
nani Mudathiri haya kata au
Na wewe
yule usikate.
taa chumbani hiyo. Masala lazima ile kubwa na chamanga mdogo. Wewe unataka mwanga sherehe ule. Unasiri ule ndo mpira wenyewe. Yaani ule ukiangalia mpira mdasi umuoni. Ila muangalie yeye. Ndio utauona mpira ndani yake.
Toa mmoja kati ya Duke Oga Abuya na Max Mpia Nzengeli.
Umechanganyikiwa wewe.
Mimi tena.
Vipi?
Wewe Suleiman kukumbushe.
Wewe nakuuliza unauza chakula unasema ndio nini? Ugali. Unanikosea bwana.
Ila kiuhalisia mimi kuondoka kwa Buba kutaniuma.
Nyinyi ni katika watu ambao nataka tufeli. Wewe si umo.
Mimi binafsi kutaniuma.
Kwa nini?
Sajili yake kiongozi alipambana sana.
Simu zile. Na itumike njia ile ile kurudi kwao. Ile ile. Jamani yeye anarudi hana anachokifanya.
Arudi.
Kavaa miwani mikubwa kwenye paredi. Anambwembwe na vinywele vyake vinaning'inia huko. Atuache bwana, sio anza kuchezea Yanga. Ni mchezaji of course tukataa. Unajua Chagamba tunavyozungumza kwamba wachezaji hawastahili kuwepo sehemu fulani. Sio kama sio wachezaji wazuri, lakini daraja tunalohitaji sisi Buba hana. Daraja tunakuwa tunahitaji sisi Shwaboy alikuwa nalo katika miaka mitatu minne ya nyuma, lakini sasa hivi hana. Ndio maana tunazungumza kwamba hawa walishafanya kazi ndani ya Yanga, watupishe tena Chagamba. Tunataja sasa hivi competition ya Champions League, na ndio maana hajataja Dickson Job hapa wala Mzize hajatajwa. Kwani sio Tanzania?
Ndio.
Bakari Nondo Mwamnyeto kamaliza mkataba na Yanga, umesikia nimemtaja hapa?
Hapana.
Kwa nini na wote wa Tanzania?
Asema wewe Bakari.
Tunataja wachezaji ambao performance zao zinaonyesha kwa hawezi kutusaidia kwenye malengo yetu ya mashindano ya kimataifa. Sasa nisikilize kwanza, usinikatishe unajua, lakini zikiwa nyingi unajua ni kiungo cha ubishi.
Lakini wewe Bakari. Sawa sawa.
Hawa watu wametupa vilio sana kwenye Champions League. Tunakuwa na kikosi kidogo sana kwa sababu wazawa wengi performance zao zimekuwa mbovu kwenye vilabu hivi vikubwa. Hasa timu yangu Yanga Afrika naizungumzia. Wengine wao watajua wao na nani, lakini ni wachache sana wanafanya vizuri. Ukiniuliza mimi, wazawa wanafanya vizuri kati ya Simba, Yanga na Azam. At least wenzetu Azam wanapata faida kubwa sana.
Kwa wazawa.
Wana vijana, angalia kina Sopu, kina Nado, afu rudi kwetu sisi kina Manuel Manengo.
Lakini mwanengo Azam hajawasajilieni nyie.
Ndio tumekwambia kwamba sisi tumetulifeli katika kusajili hawa watu, lakini wale waliocheza muda mrefu, mbona sijasema Shwaboy alipokuja Yanga alikuwa performance yake mbovu?
Oh.
Alikuwa anacheza vizuri, of course umri sasa hivi umekwenda. Lakini wengine wanakuja na tuangusha. Mtu anafanya vizuri Mashujaa kwa Yanga, Na ndio maana unakuta hata vilabu sometimes vinaangalia wachezaji hawa hata kama umri umekwenda, kwa sababu hiyo vijana wanaangusha viongozi. Watu wanakwenda kusajiliwa, kuna funga goli 18 kwa Simba na Yanga goli 4, ukishajua tayari, ukishajua liquid shughuli imeisha. Ukishajua kitambaa cheupe shughuli imeisha tena. Ukishaenda kwa yangu Yes kama Mbagala maka sasa hivi kwa kila sehemu hivi.
Na nani anawapelekaga huko?
Inategemea sasa, wengine ni brand za wenyewe au wanaona shamaliza. Kwa sababu wewe wakati unafikiria kuna mtu afika Samatta, yeye anafikiria kupata nini ile, kupata anakonda tukamaliza.
Basi.
Akisema anakonda ni usumbufu tena kwa wake za watu. Kila siku anashinda DIT, anashinda IFM, anakagua kagua tu. Sasa mpira utaki hivyo Chagamba, mpira ni zaidi anachokifikiria wao.
Ngoja, na yule kijana mnamwacha yule. Inapita hapa. Anainama chuma inapita yule vipi?
Ah, mimi sijajua nani sasa.
Ha, wewe umjui?
Simjui.
Yule ambaye ilipigwa akainama goli. Mnamwacha?
Lulu ile. Tumekwenda unbeaten yule.
Ah, lakini
yule anakosea sio ajui. Anapiga assist mbili Nigeria kwa zile Rivers United.
Ana dribble mwenyewe mpaka golini.
Ni lulu ile. Taja mafullback, taja masentafa alifunga goli nyingi msimu ulioisha.
Sasa hivi wanasema anakwepa sana.
Usimwache yule, utakuja kujuta. Lulu ile. Bado mtu yule. Kapteni kwanza mtu pia na upepo.
Ah, na
kila wakati anaonyesha nywele za hapa.
Ndio nini?
Mungu amemjalia. Kila muda anaonyesha.
Ndio nini?
Kila muda anaonyesha nywele za hapa. Kila muda anaonyesha.
Naye.
Mataji 9.
Kwenye mikono yake.
Kwenye mikono yake. Sikwambia au mengine tulichukua kwa makini, mengine tumeenda kudhulumu mpaka Toyota. Maana kuna kipindi watoto tunachukua tunadhulumu.
Ile mdhulumu
hata ukiweka Simba Cup tunabeba. Si ndio kudhulumu huko. Sasa kombe lako umeandaa wewe, uongozi wenu, marefa wenu, wacha amechagua nini achukuliwe.
Mmebeba.
Alafu achukuliwe.
Ila ile Yanga ilikuwa hatari.
Kwa huyu ni Bakari, ni mtu mwenye upepo sana. Mimi kunitajia nitaje masentafu Tanzania ambao nawapenda. Kwanza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio kanipeleka unbeaten kwenye miaka 80 Yanga Afrika. Kama kuna msimu mwingine Yanga alifika unbeaten. Ikamaliza msimu bila kupoteza mchezo. Niletee
Ikiwa na beki nani?
Kiongozi Bakari Nondo Mwamnyeto, tunakwenda unbeaten. Tunakwenda finali ya Confederation Cup. Unanishauri nini? Kuhusu Bakari Nondo Mwamnyeto? Niseme yeye sio beki hapa nipate laana mpira mimi.
Kumbe
Mataji 9. Anachukua CRDB Federation 4. Anachukua ligi kuu Tanzania bara 5. Yeye akiwa kavaa kitambaa. Tunavaa medali ya kwanza Yanga Afrika kwenye historia yetu ya Afrika tunavaa. Tunakwenda kutafuta mchele Ikulu pale. Leo nije kusema Bakari hafai hapa kwenye mic yako.
Sasa Ikulu imesikaja. Ikulu imesikaja.
Kwani wengine akifika kaenda nafika. Kila mtu anaenda finali anafika pale.
Ah, yani ukifika Yanga tu peke yake.
Sasa hizo ukifika pale ukirudi hapo utakunioji nini? Unajipalikizo hapo.
Na usiombe nikaenda kweli.
Sio nyumba hiyo, ofisi.
Usiombe nikaenda kweli.
Kijiji kile. Ha?
Nikitoka pale Laini natupa.
Wala mama sana Ikulu. Wewe Chagamba hiyo mnaongea unaongea vitu kama uko usingizini. Wewe hiyo Ikulu wewe.
Ah, sijai kwenda.
Ikulu ana mtu mmoja ana uzito kuliko sisi wote milioni 60. Sasa unasema masala hiyo. Hiyo ofisi ya mchezo. Chakataneni, tungeni tungeni mpaka kaiko pale ubao ni saini ndio ipite. Kwa hiyo ile ni sehemu ambayo lazima tukishukuru kikosi hiki ambacho chini ya kapteni Mwamnyeto ametufanyia mambo makubwa sana. Wapo mabeki wazuri sana wamepita Yanga, lakini ukimwangalia Bakari ni moja kati ya makapteni na mabeki ambao wanasema wana bahati sana. Angalia kina Nadi Darubu Cannavaro, kazi kubwa sana amefanya dhidi ya Yanga Afrika kama kapteni, lakini kuna vitu havijapata wakati wao.
Makawila, sababu ya kumhitaji Boka aondoke ni nini?
Sasa akisaka Boka kwenye kukaba sio mzuri Chagamba, alafu ana hasira za kijinga sana. Yaani kuna muda mwingine anaweza kakosti timu. Unajua kuna mechi zingine Chagamba zinakuwa na pressure. Alafu Boka kuna kadi anazichukua sio kadi za kinidhamu. Ni kadi za kukosa nidhamu. Sasa usije ukasubiri mpaka vilio Chagamba. Wewe kama una wasiwasi ushaona rangi nyekundu usile. Kama ushaona rangi nyekundu hata kama nyanya, acha usile. Sasa tusisubiri mpaka siku anachukua kadi nyekundu dhidi ya Ahly afu tunataka sare tu twende tunabaki. Tusisubiri mpaka tumpige mawe hapa hapa mpaka tunaona kuna vitu anavifanya. Mimi ukiniambia sasa hivi niweke Boka na Lomalisa naenda kumpa mkataba Lomalisa. Mapema sana asubuhi.
Lomalisa.
Asubuhi.
Huyu Mtamba la
Huyu unamwona wewe Jose Lomalisa Mtamba.
Ndondo Cup.
Wewe huyo huyo.
Kwa nini?
Wakongo unajua yeye. Chukua mkoko ile ligi kuu mpeleka anacheza. Mkongo hata akishuka akaenda chini akatamaa na anajitunza vile vile tu. Kama chukua Shishimbi sasa hivi uwanjani tutamwona anatembea tu.
Ah, Shishimbi tena.
Nisikilize, mimi Wakongo mimi najua Chagamba. Wakongo hapo kama kina hapo kuna wachezaji kwa mfano kuna jamaa mmoja kwa wachezaga Simba yule. Ana Moshi Boban yule mchukua hata sasa hivi yule. Unajua kuna wachezaji Chagamba unaona kule ndondo lakini wanajitunza ujue. Wanakwenda kwa chifu regereji, wanapika mili, Wapo wazuri tu.
Wanajipika tena.
Ukiweka uwanjani na vijana wetu ambao wanashinda chips yao na kitambaa cheupe hapa. Hatoboi. Kwa hiyo Kongo ana sifa hiyo, anajitunza sana Chagamba.
Katika nafasi ipi ambayo
Kwanza kabla hujanikatisha, unamkumbuka yule Mkongo ambaye alikuwa anamkana mtunga na anamtunga kwa cheza Simba marehemu yule?
Nani? Mafisango.
Mafisango. Kwenye uwanjani uko unamuonaje yule?
Na anamtungi.
Uwanjani uko unamuonaje?
Wamo saba uwanjani anadunda.
Famasiana ndio hiyo, ndio wale ndio asili yao hiyo. Wao wanafanya vitu ambavyo wanajua kabisa hivi starehe hii haiathiri uwezo wangu wa kucheza uwanjani. Nikienda uwanjani natoa kitu. Kwani kinamaliza kila sio kila Juma Shabani sio kwa anasema mpiga mitonji hapa. Lakini ukimweka anakupa kazi vile vile.
Sema alikuwa akipiga mtonji crosses zinatoka nje.
Tofauti sana hawa wetu. Wakongo wanajitunza Chagamba, lakini Chada akisaka boka inatosha.
Umekubali.
Spidi anayo, lakini kama Usain Bolt tu ambaye hawezi kusaidia kwenye mpira.
Yaani ngoja, ni lile tukio la Ahli.
Sio la hali tu. Wewe unasema la hali tu, mengi tu.
Farabati au.
Mengine si hatuadhibiwi tu. Kuna matukio mengi anafanya bila hatuadhibiwi. Unajua tofauti ya ligi yetu na kimataifa, zile mechi zile tatu sita za kimataifa, unaona makosa ya wachezaji wetu, kwa sababu hapa makosa yakifanyika huadhibiwi. Unafanya makosa dhidi ya Imam Ashur Chagamba, lazima ushike kichwa, ndio unaona sasa kumbe wewe unacheza.
Lazima uadhibiwe.
Lakini hata kwenye ligi hapa unacheza na Boka, makosa yake ni yale yale, lakini dhidi ya nani sasa?
Yapo lakini uyaoni.
Unafanya makosa, wapinzani wanashinda kutumia lile kosa lako kwa kuconvert kwa goli. Na ndio maana unakuta huyaoni. Lakini sisi Chagamba tunazungumza leo msimu wa 5 ndio tushachukua ubingwa. Juzi nilikwambia Chagamba, kilio changu kikubwa ni mashindano ya Champions League msimu huu unaokuja.
Nakumbuka hiyo.
Na mwalimu amekusanya watu, anazidi kufanya usajili, na usajili unafanyika zaidi South Africa kwa tetesi nilizozisikia.
Mnachukua kule kule alikotoka.
Tunahitaji watu kazi, hatuhitaji ndugu wa kocha.
Ngoja kwanza. Hamuhitaji ndugu wa kocha.
Manqoba ni Manqoba si manani.
Manqoba. Takuwa Masai tu sijali.
Alete watu, hata akichukua Chippa United wote, lakini tunataka kazi kwenye uwanja.
Kikubwa nyie mnataka performance.
Kazi tu. Sisi nataka kuchukua mtoto wa shangazi yake, lakini sio ndugulization ule, kuvutana vutana tu.
Sawa.
Kama umetoka Mbagala, umetoka Chamanzi, mnafungana shati Kariakoo, hatutaki hiyo.
Hapo unamsema nani, Miraji au?
Mimi nazungumza tu. Si ndio sehemu za watu wanapotea sana Kariakoo hizo.
Wakina Miraji ndio wanapoteaga sana Kariakoo.
Sijasema nataja watu majina. Leo basi nimenishusha huku. Kongo wapi?
Yeye kazi ya kushika wapi bana?
Yaani mtu kakarimu mpaka kituo cha basi. Ukimpitiliza kituo kile, ukimaliza kituo tumempoteza.
Amepoteza.
Mimi sishikagi huku. Lakini si Kariakoo. Sasa hatutaki hivyo.
Ndio.
Tunataka watu wa kazi. Yule Chagamba msimu Champions League itakuwa sio mchezo. Sio mchezo Chagamba.
Miraji anaomba mkutane na Tripoli. Tripoli tu.
Mimi nasema hivi. Watu bana wamekaa misimu minne hajafanya vizuri kwenye ligi.
Ndio.
Mpaka sasa hivi sijasikia lile bunge la Jamhuri ya Muungano likikaa kujadili kumwacha mchezaji hata mmoja ambaye anafanya vizuri. Hii imeanza kunipa wasiwasi kidogo.
Unamaliza Simba hapo.
Naona kama wanajiandaa kuja kushindana. Sasa mwalimu amekuja na kusanya watu kutoka South Africa kwa mujibu wa tetesi, lakini maana bado hajathibitishwa.
Ndio.
Na usajili msimu huu tumeambiwa utatangazwa kama unatia mkono kwenye mtungi wa nge. Wewe utastuka mtu katangazwa tu, hakuna saa 3 wala saa 4.
Unapishana naye tu waya.
Ehe. Sina wasiwasi kwa sababu ni utaratibu tu wa kutangaza.
Timu zote zinafanyaga hivyo.
Tusajili kwa clip za YouTube Chagamba. Mimi nimempiga chenga mtu juzi Gusta pale, nimeimba Temeke mzima kwa clip ya YouTube. Chenga moja tu.
Ile chenga juzi. Ile chenga juzi.
Watu waende wachukue muda wafuatie wachezaji. Of course kama mwalimu tu kwa tuna mpango naye kabla tujamaliza msimu. Itakuwa viongozi wamefanya jambo kubwa sana kwa sababu sisi tumemaliza msimu tulikuwa tunajua kabisa kocha tulionao hatuwezi kwenda naye msimu huu mtakuanza.
Sawa sawa. Kocha wako amesema malengo yake mama, lengo lake namba 1 kuchukua ubingwa wa Afrika auache pale Yanga.
Usicrash ndoto ya mtu. Ndoto ya mtu haicrashiwi. Yaani dream Chagamba unapokutana nayo au unapokuwa nayo ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu tu katika hilo. Lakini sasa kuota ndoto kwenye kitanda cha nyasi kwa utakuwa tajiri kuliko Bakhresa, hapo ndo mtihani unakokuja.
Tumeanza kuelewana hapa.
Kwa sababu ukienda pale Jangwani, sikwambii kwenye uongozi na usajili, ukipita tu pale Jangwani, alafu ukiangalia pale Jangwani, yani eneo tuna ile klabu na nini, wewe unaona Champions League pale, ubingwa unaona. Na nakuuliza wewe yani.
Mimi binafsi, mimi nilimuelewa kocha.
Ngoja. Yaani wewe mimi siseme kama ndoto yake haiwezi kutimia. Kwa sababu ukisema ndoto haiwezi kutimia ujue unamkosea yule aliyeota.
Aliyeota. Ndoto unaruhusiwa kuota.
Na malengo ya mtu Chagamba, kwa sababu mimi na malengo kwa BBC, mimi nitakuangalia.
Hapo tunaona tuombe Mungu.
Nitanganye ndo zako. Kwa hiyo na mtu Chagamba bana ndanganya. Hii ngumu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndoto ya mtu sikata. Ila nimekuuliza wewe kama mwandishi. Wewe unapitaga pale Jangwani?
Ndio.
Klabu yetu tunaiona pale.
Ndio.
Jengo tunaliona lile. Wewe unavyoona pale Champions League inaanza kuingia pale, yani kuja msimu huu na huu.
Na bonge moja la paredi hatari linapeleka kombe pale Jangwani pale. La Champions League.
Kile kikombe kile kidogo hivi kizuri zuri kile.
Ahly kafa, Mamelodi kafa hapo, Pyramid kafa, Orlando kafa, Yanga amelichukua.
Yanga bingwa. Tajiri mwenyewe asemi kumpeleka maiki. Wewe umemsikia lile anasema kwa masiala. Kuna Patrice Motsepe kule ana 9.4 bilioni US dollar.
Ndio.
Na kakaa miaka 15, 16, 17 hajashika Champions League. Utazungumza na bilioni zako moja ngapi hizo Chagamba? Hiyo hela shopping bado ndugu yangu. Hela shopping ya watu Afrika hiyo. Mtu anawekeza bilioni 68 Chagamba. Huyo na ubingwa Afrika achukui miaka 10.
Sasa uje kuzungumza bajeti yako ya bilioni 20 za unga, bilioni 20 moganji umo umo, watu waongeze wake umo umo, ibada umo umo, magari umo umo, mishahara jipange yenyewe umo umo.
Hapa ikiwekwa 6 magari yao umo umo, nyumba umo umo.
Chagamba tuache bwana Chagamba.
Afu tajiri ya pepewe.
Usajili wa bilioni 12 hakuna kwenye nchi.
Afu tajiri ya pepewe.
Ile mzigo anasajili DSM ule, kama ataweka pale pupu kasajiliwe, itatumika 6 tu. Nyingine yote watu wanapiga paratu. Wewe bwana masuala ya ubingwa Afrika.
Kuna magari humo
Chagamba ukizungumza ubingwa Afrika unajua unazungumza taji kubwa zaidi kwenye bara la Afrika kwenye ngazi za vilabu.
la mwisho.
Lazima akili yako itulie kwanza. Kwanza ubingwa Afrika haja kuchukuliwa na timu isiyokuwa na pesa.
Kwaona
Wala timu iliyopanda daraja msimu huu kabisa hakuna.
ngoja. Kwa hiyo Yanga iko
Huyo ndio ujue sio timu imeshiriki, hiyo shirikisho ndio ipo ujue. Kwa sababu huko shirikisho ujue kama kombolela.
ukibutua.
Ukigombana na mtu unamwekea hiyo unafunika na kiroba. Kule Champions League lazima ujiandae na usajili kweli kweli.
Kwa ngoja, umesema kwamba Champions League huwezi ukachukua kama huna hela au timu
Una pesa, angalia Pyramid mpaka inakwenda kuchukua ubingwa, mzigo uliowekwa.
sawa, au timu ikiwa imepanda imeingia.
Nani mara kwanza tukupu bingwa, nitajie wewe.
Sasa Yanga yuko pande gani kati ya hizo mbili? Hana pesa au ndo kaingia?
Hatuna pesa na hatujai kuwa washindani wa kweli wa Champions League. Tunakwenda kushiriki kwa sababu ya nafasi, lakini bado hatuna maandalizi ya kucheza Champions League. Tanzania, Afrika Mashariki yote hakuna timu inayojiandaa kwa ajili ya Champions League. Bado. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kufika hatua fulani.
Mpate ile hela.
Mwalimu angekuwa anazungumza nusu, wala nisingekukatalia kwa sababu tunaweza.
Yeye hajasema nusu anataka kombe.
Sasa kama ndio ina balaa hilo Chagamba.
Au alikuwa
Timu nne za Afrika unajua lazima ndani yake kuna Mamelodi, kuna Pyramid na National, lazima akose, hawezi kukosa wote hao. Wewe nitajie msimu mmoja ambao anakosa wote. Hayupo Mamelodi, hayupo Pyramid, hayupo. Hayo Yanga, Simba, Chippa United
Chippa United
na Makongoro Manga FC. Wewe Chagamba acha masiala yako.
hii Makongolomanga iko wapi?
Utajua mwenyewe Makongoro Manga umjui na wewe na kama siala gani.
Kwa hiyo wewe unaikataa.
Wewe Makongoro Manga umjui na heshima hii.
Kwa hiyo unaikataa ndoto ya kocha.
Sio nakataa. Ameota kwenye kitanda cha nyasi. Ukisema nakataa mimi sio naweza kufanikisha ndoto za mtu. Kitanda cha nyasi kaota utajiri kuliko Balesa. Huo ndo wasiwasi wangu.
Labda kocha kaja na mzigo wake mwenyewe.
Ati hela yeye. Kwa hiyo katajiri.
Mbona Zahera alikuwa anafanya hivyo?
Wamekumbusha mwalimu wangu. Kipindi kile cha Gamba. Usitaki kunitoa machozi bwana.
Akiwekewa maiki analia.
Kile kipindi ambacho tunapigwa chuma tatu na Kagera Sugar.
Pale.
Yanga ametoka mbali. Chagamba ujue ukitaka kujua, ukitaka kufurahia ujue unachokipata usiangalie cha mwenzio.
Angalia ulikotoka.
Yanga Afrika ujue ile. Beseni la kumogesha Misri ati inapitishwa watu ndio waweke mshahara wachezaji.
Sawa.
Sio mchezo Chagamba ile.
Sio mchezo kweli.
Tulipita kipindi kigumu Chagamba. Turudi kwenye kipindi kile ambacho kuna timu ilibakia kwa imefungua mlango gesi na basi liko nje na hela ya hoteli. Nakumbuka kile.
Njoni mlipie ndo watoke.
Yule mzee akaenda kuuza basikeli zake za kutembelea. Mzee Juma Sefu akaenda kulipa hoteli.
Watu watoke.
Timu imefungua mlango. Meneja anasema atoki mtu. Kipindi kibaya ashukuriwe karibu Saidi huyu. Mama Siala ni. Kile kipindi kigumu na mwenye hela ukiniambia mimi katika watu ambao wanapakota kwa kuheshimu Yanga mpaka dunia inaisha ni mwenye hela.
Kwa kile ambacho alikifanya.
Idea bakuli. Ibrahim Ajibu Migomba anashika bakuli kama beseni akomogesha Misri ndo anakusanya mishahara. Nakumbuka mara mwisho nitia shilingi 3000 pale nikasema hii Yanga ndo anachangia 3000. Tulijitoa. Yanga ina watu bacha gamba. Hivyo hivyo tukashika namba 2 kwenye ligi.
Hivyo hivyo. Mbili hiyo.
Mtu akipiga faul akifunga tu basi tunabeba magazeti yetu muandikeni huu. Sasa tuna story gani? Mnyama anaenda kucheza pale unajiuliza leo stand atapigwa 4 5 sasa kachukua 7.
Daradeki.
Francis Kata Nyamvula.
Mguu kijiko.
Kazu Chota Chama. Wewe Chagamba, Larry Bwalya.
Hassan Dilunga ndani, Medi Kagere humo, John Rafael Boko, Aishi Manula golini.
Hassan Dilunga HD. Hawa watu wa nyumbani nyewe Balamu, Samuel Rasini uko moto. Boko uko moto, Ashimanula Shikiki, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hawa nakutaja watu wa nyumbani tu Chagamba. Pale juu kuna Terminator Medi Kagere. Nilikimbia pale na shati nimevua zile Vita Club. Watu wakaniambia Simba, nikamwambia nimeshachanganya mimi. Nimeshuhudia lini habari hizi Tanzania nyinyi vichaa? Nani kashuhudia habari hizi?
Au leo ulishangilia?
Vita Club anacheza fainali mbili mfululizo za Confederation Cup. Anakuja kukutana na Simba kwenye kundi. Vita ya moto akina Butupo Mpunga Lwamba Ngoma Chagamba. Sio vita hii, Mayele anafanya vyombo vita hiyo.
Sio ngoma huyo ajuzi huyu.
Mayele anaosha vyombo, watu wamekwenda mpaka West Ham vita hiyo. Wazungu wamevaba vita ile Chagamba, wamechukua watu. Wameenda Ulaya kwenda kucheza. Mnyama anapanga yeye anapanga National Rally. Miaka miwili ali ana kombe, kisha jiandaa na utaka ubingwa Afrika. Simba hapo kwenye kundi hilo. Pamasala, hapo anapanga na yule Saula kule. Habib, Habib.
Wanafanya hivi. Ukisikia Habib amepelekwa huko.
Mnyama anashinda goli 3 hapa, watu wanapiga sababu chaje Saula nyepesi. Simba akachukua mechi miwili kule. Ule uwanja na Azam mkubwa.
Waje Saura.
Wame mashabiki akipuliza hivyo kwenye sikio unasikia lalabu uwanja wao. Zikapiga pasi kama 30 basi Simba hajagusa mpira.
Chuma.
Sio lugha gani? Nasikia la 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 helwa helwa helwa.
Imo. Goli.
Kama sasa mnyama akatoboa kundi hilo Chagamba. Mara hii ya kwanza ukiacha miaka hiyo ya nyuma kwa sababu kwenye historia tunaambiwa kwa nyuma miaka 70 nako Simba shafika mpaka nusu.
Ya kwanza hiyo.
Hapa katikati tukapotea sisi kimataifa kabisa. Ikawa kwanza sio kwetu sio issue. Ndio likaibuka lile jitu sasa kutoka ile asili ya Asia. Nikamwambia jamani nipeni timu nitaifanya Simba itakuwa namba 5 Afrika. Ndoto zikaanza.
Uchebe anasema twende tukashambulie shia, tunataka kupoteza. Simba kachukua mechi mitano Kongo, kachukua mechi mitano Misri, anageuka hapa Tanzania. Ndio maana anaweka maiki 80 pale anasema Simba anafuzu robo finali. Nikasema huyu jamaa kachanganyikiwa.
Na anakwambia sio hawa watu, hata kama angekuwa Bayern Munich, Barcelona.
Anasema Simba, akasema sasa nyinyi mlikuwa mna Simba anacheza, hii sio mechi sasa. Hii ndio vita kamili inaanza. Simba anakuja kushuka pale dhidi ya National Al na kwenda kuchukua alama moja. Goli la Jose Miquissone kama sikosei.
Alama tatu. Walimpiga chuma moja yule.
Baada kutoka kule Simba kaja kushinda goli moja hapa kwa sababu naye yule. Wewe umechanganyikiwa Chagamba. Simba ageuka naye. Alafu anatoka hapo ndo anakwenda kwa Jesse Saula kule, anatoka Jesse Saula ndo anarudi hapa sasa kuja kumalizana na Vita Club. Vita alama 7, alama 6 kama sikosei au 7. Mnyama ana alama 6, Vita ana alama 6 na yeye. Kila mmoja anataka ushindi kwenye mechi, anaanza vita Chagamba.
Chuma ilipigwa mbali.
Nikasema isije kalala la Nkana msimalize maneno, ngoja nisubiri. Basi Nkana alianza hawa bali mwisho akachukua tatu. Akasema sijui umefukua nini hapa. Ndio maana mimi kuna bali mafuvu ukisema Yanga na kuwasha kibao mafuvu haya. Tumefanya nini sisi pale Mkapa?
Kwa wale
Maajabu gani tumefanya? Simba kashampiga mtu mpaka 7 pale. Champions League Simba makundi kampiga mtu goli 7 uwanja ule wa Taifa.
wale ile wachezaji wenye vitambi wale.
Wewe ndio utajua wewe sasa, utajua wewe kina Chama wazee mpiga mtu 7 pale.
Wale waliofungwa na vitambi. Golikipa mwenyewe kama kubisa.
Fungwa na vitambi. Simba mbona tukutane nao wenye vitambi? Na sisi tukutane nao tukaange nani 9.
Sawa.
Simba apanga ratiba.
Akapiga mtu 7 pale.
Vita anakuja kuchukua chuma mbili pale. Cross inapiga pembeni. Kwanza ameshambuliwa Simba kule Manua kwa kapigwa ndika kwa ndefu. Imekimbiza amepiga cross mtu anachamani mtu yule Chama alifanya kama Lionel Messi anafanyaga hivi. Mali inapozwa kidogo kibado anatembea kwa kule. Nilivua shati Chagamba ile. Mtu anaona kichaa. Niite tu sio Yanga. Ukifanya kitu kizuri na kuweka kabla kwenye simu yangu nimeweka Chama pale mbele. Kasema jamani mimi sijaona. Hiki kiumbe kimetoka wapi? Kikaweka pale. Wamekuja Ivory Coast, wamekuja Nigeria, wamekuja watu wa Misri hapa, washakuja mpaka wazungu hapa. Lakini Chama kwenye nchi hii hataki kuondoka kesho Chagamba. Kasha cha doa unalifutaje sasa? Unataka kuja kulifuta Faisali. Acha wenu mnaimba wanafungana na Mungu na Simba na Yanga.
Hao wanafungaga hapa hapa.
Viungo bora, yani mchezaji bora nchi. Mechi zake akaenda kucheza na Mungu, akaenda kucheza Chamanza, akaenda kucheza wapi? Chama anafanya maajabu Misri dhidi ya Al Ahly. Anachukua watu watatu anaambia sio kwenda huko. Kwa lazima tuzunguke. Kuna wakati unajua Chagamba lazima uoneshe kama unapenda mpira. Usiwe kama chungu.
Sawa.
Chakula kivi mpaka jikoni tu, mpaka wewe kwenye jiko. Yaani mpaka wewe Simba tu ndio mpira. Hakunaga mpira hivyo Chagamba.
Sawa, kwa hiyo wewe unambishia kocha
Kocha Yanga alichokizungumza ni ndoto ambayo haiwezekani. Bali nitoe majibu kabisa.
kuchukua ubingwa wa Afrika.
Sio mwaka huu, miaka 10. Labda uwekezaji ubadilike huo.
Au uwekezaji kwanza ubadilike.
Unaona tabingwa Afrika Chagamba ni kutupa hela, sio kuwekeza.
Hivyo unahisi wana Yanga wenzako wanakubaliana na hicho wanachokiongea?
Sasa mimi naongea kwa ajili ya nanga zangu, mimi naongea kwa ajili ya mpira. Kama vipi bwana? Wewe unataka kunisamia tango poli. Mimi nazungumza kwa ajili ya mpira. Na nanga zangu ndo amefanyaje? Kwa sababu kuna mwana Yanga sasa simu anajiandaa kwa ajili ya kimataifa na kesho kuta. Yeye mpaka leo bado anazungumza Simba kujisaidia. Ishaisha hiyo. Simba alafu kulipa sio kwenda kujisaidia.
Itapita.
Yaani mtu akutania kwa babako umemuua, kulipa sio kwa mama yako utamua baba yako.
Ndio.
Wewe msubirie tu, wala ataka milele naye apate tatizo. Kwa hiyo sisi tumsubirie mnyama katika engo nyingine, ishapita. Hiyo ishaanza wao. Washatuwai, maana kusikia kwa hiyo ndio hii. Maana mtani ukimjibu tu maana kisha kuwahi na utani ushaingia na hii mimi niingia hata mimi.
Ila Simba mimi nilikuwa sijui kama ndo wako hivi.
Hizi timu hizi bana. Yaani mtu akambaje leo Pacome dai kuna maana nikuta mtu mmoja anambua inspector polisi mpaka pika kanifunulia kofia hivi. Bana kiduka paka bleach. Akasema jamani mpira hapana. Yaani yule mtoto wa mzee Kame kabla ya kumamlisha mpaka inspector polisi naye kaka kiduku.
Keke kiduka hapo kapiga Ai.
Ita Pacome, kai Pacome dai hiyo. Mpaka leo nikimuona kuta Pacome, alikamati yule. Na mimi napita njia hiyo hiyo tu.
Akukamati yani?
Chagamba mpira.
We.
Mimi kuna watu nimekutanisha nao ukiutoa mpira hata kuja kunizika waje.
Kwa nini?
Haya, mimi nakutana na yule IGP wa Kenya wapi ukitoa mpira? Mimi naenda kukutana na Yusuf Bakhresa wapi ukitoa mpira?
Ndio.
Zaka kazi sio wao kina nani wale yule makamu wa rais wa Azam, yeye anaunganisha na nini?
Yaani kipi kinakuunganisha naye?
Sasa hizi mpira unajua unaweza kuonekana mimi za moja na karibu ujue ndio ujue mpira na nguvu.
Ndio.
Bingwa kakablichi hapa. Sasa nikamuuliza ndugu yangu mabosi zako. Ah, mmoja bosi kajiwahi. Nikasema mpira aje.
Inspector huyo anakwambia mwenyewe boss.
Inspector, mtu anajua moja hapa. Anasema na ndugu yangu sasa hivi ukaenda kukutana na DTO sasa hizi nakuaje?
Kapiga bleach.
Mimi mwenyewe bosi. Sasa mpira huo.
Ya.
Kwa mpira Chagamba kuna wakati ujue una ndio maana yule mamba aliposema jamani nendeni mkajisaidie, ila alilenga watu wanakajisaidie. Haja ndogo lakini wakapitiliza.
Nani huyo? Yule Makonde.
Yule hawezi kwamba Yanga watu wakapiga mashonde pale. Yule alikuwa anakusudia haja ndogo, sio kachimbe dawa.
Kwa wale walijiongeza.
Watu wanaingia kwenye vichaka bila maji. Ndio ile. Yule muuni rafiki yangu sio katoka wapi rafiki yangu?
Kwa mara ya kwanza.
Si Tanzania kweli yule?
Kwa mara ya kwanza.
Yule unajua inawezekana kufikiria utani unajua hawa maadui huyu. Oya, kapiga kamera maana kavua, yule kavua kabisa yule. Hey. Alafu sasa wenzio ameenda kichakani, yeye hajakata kichakani.
Kweupe.
Kichaka siki, yeye kakaa hapa.
Bana, hii nchi ya Chagamba hii.
Sasa pale Jangwani kuna engo nyingi. Yeye alikuwa sha target wa kule ndio asimuone.
Wewe kuna siku nilikwambia kuna jamaa atakuungana na Noah pale kabisa. Jamaa atakupigwa na Alpha hadi Noah pale, Pacome anasazisha ile. Wewe kala kanzu kala msuli, Yesi Bakadei kaku.
Anarudi uwanjani. Anarudi uwanjani.
Wewe Chagamba acha mpira, Chagamba una nguvu.
Anavuka arudi uwanjani, alikuwa shatoka yule.
Yule siko nje uwanja kashatoka sababu kwa chuma, sababu inaonyesha bango sisi chakufa ujue. Alafu unacheza na Ahli ujue.
Ndio.
Hiyo na sio Simba sio Azam na Ahli. Alafu ushakufa chuma moja dakika 90.
Aliposikia kelele akakusanya kanzu.
Sasa vile kelele unajua kwa sababu Yanga apata.
Ai tayari.
Alikosa kosa ile jamaa rafiki. Mpira Chagamba una nguvu. Kwa hiyo hisia za mpira Chagamba ni ngumu, ni kubwa sana. Ndio maana mimi kuna wakati zikipanda hisia za mpira, unaweza kusema huyu Yanga gani? Mimi unanitani football unanichanganya ujue. Yaani unanivuruga. Kwa vile alikuwa anafanya ile Chama wakati ule alikuwa ananivuruga sana. Sasa hivi Chama anaandikwa kwa ajili ya goli, Chama alikuwa anaandikwa kwa ajili ya goli kwenye nchi. Chama huyu kwenye nchi na anafanya balaa hapa, anafanya balaa nje, anafanya balaa ndani. Anapiga leo ligi kuu balaa, anakuja kupiga klabu bingwa Afrika balaa. Sio mchezo Chagamba. Nchi mzima ilikuwa Simba Sports.
Anaimbwa kila sehemu.
Hakuna mtu alikuwa apendi burudani alikuwa anaitwa Simba wakati ule. Unachukia matokeo tu.
Kipindi kile ndio wabunge wote walikuwa Simba kipindi kile.
He?
Wale waliendaga wapi wale?
Mfama siacha Chagamba. Wabunge Yanga akina Mavundo wote walikuwa wanaingia mvunguni bungeni ajitaja. Nimeongea kinyumbani kabisa.
Yaani kipindi kile Simba anaua Jumapili, Jumatatu bungeni.
Sasa Yanga unaendaje wakati Yanga mtu anatawizi hii Yanga utopolo wewe unaendaje?
Oho. Shida hiyo.
Shabiki wa Yanga anaikataa Yanga mbilio kila siku. Ndugu yangu Makianga kuna siku. Bali nimeona huruma sana rafiki yangu.
Ilikuwaje?
Kama kaka ndo tushakufa tuondoke. Sasa mimi naenda wapi? No. Wewe mama siala.
Ajiba kwenda.
Mimi nielekea Kurasini Chagamba ile uwanja round ile nimeingilia huku nikazunguka hivi nimetoka natoa Kurasini.
Ukanyoosha.
Mama siala kichwani stua yule nini? Mataa yale.
Ukajiza mbona kote hakunaga taa?
Mataa haya wapi? Mama siala, mbona sioni Serengeti? Na gorofa kabisa sichua hiki. Chagamba acha ile. Kwa kocha of course kazungumza ndoto kubwa ambayo kwangu mimi sioni kwa inaenda kutimia. Ni vitu ambavyo of course ni matamanio, na unajua kocha kutoka South Africa Chagamba ni moja kati ya mataifa ambayo yanamiliki Champions League ndani yake, lakini nafikiri hajajua daraja la timu ambayo anakuja. Sisi angetuambia sasa akatupambanie kufika robo finali kwanza. Tayari tuna misimu hiyo hatujafika robo, kwa hiyo aenda akatupambanie robo finali. Ikitokea tumechukua ubingwa kwangu mimi itakuwa ni fluke.
Ghafla.
Itakuwa ni fluke, haiwezi kwa malengo. Sio mimi.
Sawa. Sawa.
Kwenye ubongo wa Hersi hakuna Champions League.
So wewe tu.
Sio mimi. Mimi nataka na ndoto kubwa kuliko Hersi, matamanio, kwa sababu mimi na matamanio. Hersi anazungumza kwa halisia.
Uhalisia anachokiona.
Anaangalia usajili aliofanya. Umemchukua Mohamed Doumbia, unawezaje kuzungumzia nusu? Sasa wewe baba wewe umuelewi. Kwa sababu hatujaona kama kuna mama mmoja wewe usajili wake kama utatiki Chagamba. Watu tutamsahau Pacome.
Usisahau Celestine kuwa.
Yule mtu anaficha mali. Ana jicho la kuona sema kupiga pasi.
Nani huyo?
Alafu ana speed.
Nani huyo? So kuwa huyo.
Kwa unaturudisha nyuma tena Chagamba.
Nyuma wakati mchezaji wako huyo.
Sisi tunagonga mawe na tukumbusha changalawe.
Si mchezaji wako lakini.
Tushapita huko.
Hamjamwacha bado.
Kule kule. Sasa unarudisha hapa.
Hamna. Wale wanao wamemkataa.
Hapa kwanza umeme na upango saji unaozungumza hapa 90% unakwenda kufanyika. Mimi namchukiaga mtu. Mimi nachukia mtu asiyocheza mpira. Simchukii mtu, kila mtu ana nafasi yake. Ukiwatoa Yanga wale, wewe Shwaboy kumnana mahaba naye mimi yule. Sina alipiga kule ile setup nafanya na Maele azikia anapiga kamba. Si kule maajabu kwani katika ile maajabu tu wafanya Club Africa ni maisha kwemo.
Kwa Dudu washawasha naye huko.
Yule Dudu Asha Dudu kuya kuna tunashana shughuli yoyote.
Leo
Mpenja naye atakuangalia hata mitatu nne kwanza. Kakaangu Baraka Mpenja. Moja kati ya wachambuzi wasema watangazaji na wapenda natoa majina. Msimu huu subiri kidogo hata mitatu nne. Kuna wachezaji wanapewa majina makubwa wanakuangusha. Subiri kidogo.
Kama Dudu washawasha.
Wengi tu. Subiri kidogo. Kwa sababu mtu anapoitwa Mayday unajua ni jambo la msiba, hiyo ni hatari. Sio unaitwa Mayday mali zapita mvunguni. Mayday ufanye vizuri kwa bingwa Afrika. Wewe ukisikia kwenye ndege ukisikia Mayday Mayday.
Kama mguu umetoboka. Ujue tayari.
Rubani anavua foni zile. Foni za mawasiliano zile za kama jamani tuko wapi zinavuliwa zinakuwa chini. Mnara uliotoka huku hakusomi wala mnara kupokea hukusomi.
Tayari.
Kwa sababu zile ndege zote zinatembea baadaye inapokea mawasiliano huku inapokea kule. Sasa kuona kupokelea hakuoni, huku ulikotoka hajui uko wapi.
Na huku pia huonekani.
Ndio natajalie neno. Sasa wewe unakuja hapa Mayday Mayday kama vile mara moja hata kichangani cha manzi.
Wewe anapiga yule.
Mayday Mayday kama Kawira Gusta. Mayday Mayday kama sasa tunakimbilia container kuzishusha. Sasa Mayday Mayday gani?
Oho. Sawa, leo ni soka.
Asubiri kidogo. Asiwe na haraka hata na mechi tatu nne funda weke jina.
Sawa, leo ni soka Posta Derby leo. Unaenda?
Kuna mwaliko?
Wewe una mwaliko.
Ndugu yangu mara moja sipo pale katika Madigala. Mimi nitakuwa nasema pembeni kwenye gari pale. Lakini usiniulize nafuata nini, maana uko hii. Hiyo mechi inachezwa ni wanavyuo.
Unafuata nini?
Wanavyuo wa wapi?
Na CBE na FM.
DIT na Ndo Tanzania yenyewe hiyo.
Ndo Tanzania yenyewe.
Sasa ndo mjini huko. Sasa tena Mwalimu Nyerere pale anafuata nini? Tena Mwalimu Nyerere pale anasema watu wazima pale. Hizo ndio sehemu za kwenda sasa. Wewe kuna alika mimi Mwalimu Nyerere bwana. Nialike hapo sasa.
Machagamba anakuwa na nini bwana?
Umealikwa unafika.
Basi na kwa sababu sina mahusiano, mapema niko hapa. Ile si siku 4 tu nimaliza.
Mwaliko tumeukata.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Ushaanza kukimbia kusema hauna mahusiano.
Sinema hiyo.
Neema gani?
Kwani kuna mtoto pale?
Pale kuna mpira.
Kuna mtoto?
Kuna mpira hapa. Kwani Makonde shida nini?
Kwa mpira hujui? Kwani Aziz Ki mcheza mpira sio mcheza mpira?
Mcheza mpira.
Kapata na nini ndani ya mpira?
Si mlijiingiza wenyewe.
Subiri sasa, mbona kimbia? Kapata na nini?
Kapata pesa.
Kweli? Ndio iko tu.
Au kuna kingine?
Mtoa Aziz Ki kwenye mpira, anampataje yule? Mimi naangalia huku.
Kwamba anampataje? Sawa basi.
Wewe mchukue mkama Balotelli afu mtole Balotelli kwenye mpira.
Balotelli yule alikuwa
Anampataje ndio? Fanya hivyo Balotelli muza mkaa kama mimi.
Sawa.
Hawa Aziz Ki muza mkaa kama mimi anampataje?
Aya, wewe unawapataje wale?
Uwe tajiri muza mkaa ndio level zangu sasa.
Wewe unawapataje?
Sasa mimi nitapata mtu kwenye dressing table yako na milioni 4 nampata mimi. Namfanya nampa nini sasa? Wewe utakuletea shida mimi.
Kwa nataka uanze kuhonga ukweli.
Hizo dalili za kutaka kunitengezea lazi hizo. Shout out sana, tuko pamoja. My brother Abu, lakini mbona hutaki taja dau?
Taja, taja. Taja.
Eh?
Taja.
My brother Abu, lakini mwanangu JB niko njiani nitaelekea Zanzibar kwa ajili ya mapumziko kidogo.
Usimsahau JB. Wajumbe juu ya kilima.
Na kama ukishindwa huko na lika ni soka basi hata Zanzibar pia kule kuna maustadha watu wengi, lakini Resa John kutoka maeneo ya Mikocheni pale mkazi wa Magomeni Chagamba. Hiyo familia kabisa. Kuna siku Chagamba inabidi twende pale kwa Madam Resa. Twende tukapate mankuli kidogo, yani tuko na Brother Abu atasikia interview na ujumbe wako nitakufikisha.
Wewe mipango mingi hujawahi kunipeleka mipango mingi.
Kwa maana Brother Abu kwanza Chagamba hana kibegi cha kuburuza. Nilikuwa naona sasa umenikumbusha. Huna kibegi cha kuburuza.
Umepewa?
Wewe karagabao na ubwenzi wako tu.
Brother Abu kibegi cha kuburuza hicho.
Sehemu ya kuchungulia jicho wewe, sehemu ya kuchungulia unaanza kutanguliza komo. Umerogwa. Takuja my brother Abu hapa na ndugu yangu Chagamba. Lakini na champion mara moja Ramadhani Michazo, na siku tuandae timu kuja kutembelea brother Abu hapa.
Mbona mzee Masatu mtaji? Mbona mzee Masatu mtaji?
Mpinzani wangu. Kwa nini wewe bwana? Yeye ataka yuko busy kwenye makontena huko. Unataka nimtaje kwani yupo? Ashaondoka.
Alikuwepo nyuma hapa.
Afadhali nishambulia. Kwa hiyo tutakuja my brother Abu, lakini sasa kamsahau my brother Anthony kutoka USA, tuko pamoja sana brother. Lakini wanangu wa South Africa naona kidogo jiji limeanza kutulia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba amani iendelee. Siku na siku tunaweza tukavisit hapo kama Mungu atajalia kuja kutembea, lakini si kwa sababu wanangu wa Uingereza, my brother Eric mtata sana huyu mwananchi. Jana alisema Watanzania wote hawajui mpira, afu kuna mtu akamtaja Mtanzania vile vile. Nikamuuliza brother, umekunywa maji yale kunywa mimi au? Yaani akasema Tanzania wote hawajui mpira, afu baadaye akasema ila fulani huyo anamsema nani Mtanzania. Watanzania wote hawajui mpira. Ila mlaji mara moja anajua mpira.
Afu naye pia Mtanzania.
Sasa sijajua, hata anajua raia wake. Tuko pamoja sasa. Huwezi kujua haya, lakini my brother Mchungaji Kapela Joshua kutoka USA tuko pamoja sana.
Tumuulize.
Tunapiga kichwani bado anapumua. Tunaweza kwenda season 2 Chagamba kama tutaki shida sana.
Leo ondoka kama Buba Jamee ama Emmanuel Mwanengo.
Nipe miwani.
Miwani.
Yule Mwanengo kuna mali moja na Mtibwa Sugar rafiki yangu aliwekewa pasi, yeye na mstari wa goli na nyavu.